Mtazamaji, ni kuombe usisogee mbali na runinga yako, hebu sogea karibu tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Picha za satellite kwa mchana wa leo zilituonyesha uwepo wa mawingu mazito yalionekana katika maeneo ya magharibi mwa Ziwa Victoria pamoja na sehemu chache za magharibi mwa nchi yetu. Lakini mifumo ya upepo ilituonyesha pepo zikitarajiwa kuvuma kwa wastani kwa siku ya kesho katika maeneo ya ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi pamoja na sehemu za ukanda wa Ziwa Victoria. Na pepo pia zinatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Nyasa, na mamlaka ya hewa ikitoa angalizo juu ya matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa katika maeneo hayo ya Ziwa Nyasa. Ni vyema mkazi wa maeneo ya jirani kuwa makini na angalizo hilo. Kwa usiku wa leo tukitarajia hali ya ukavu jitokeze katika maeneo mengi ya nchi yetu, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kulinganisha na maeneo mengine kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 9 katika mji wa Njombe. Kwa siku ya kesho tukitarajia katika mkoa wa Kagera na Geita kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Lakini mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, hayo maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua nyepesi, yapo ni kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa siku ya leo hatuna la ziada. Tafadhali tuungane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.